La Mlima Elgon wanaishi na wasiwasi kufuatia ongezeko la vifo vinavyotokana na mizozo ya kifamilia. Kufikia sasa zaidi ya watu watano wameripotiwa kufariki kwa muda wa wiki 2. Hali hii imemlazimu kamanda wa polisi wa eneo hilo Francis Kooli kuita kikao cha dharura na wazee wa kijiji ili kutafuta masuala ambayo ya husababisha migogoro hiyo. Aidha, kamanda huyo amewataka wenyeji kutatua tofauti zao kupitia mazungumzo.
Vya zaidi ya watu watano kwa muda wa wiki 2. Kulingana na wenyeji wa eneo hilo, vifo hivyo vinatokana na mizozo ya familia. Hali hii tete imepelekea Francis Kooli, ambaye ni kamanda wa polisi wa eneo hilo, kuandaa kikao cha dharura na wazee ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Unapoanza kupoteza watu zaidi ya tano kwa muda ya wiki 2, si jambo nzuri. Wengine saizi wako admitted hospitali kwa sababu ya mambo ambayo yanaweza kusuluhishwa. Serikali inaangalia watu waishi, wacha kifo ya kawaida ipate mtu.
Katika hotuba yake, Kooli ametoa wito kwa wenyeji kusuluhisha migogoro yao kupitia mazungumzo. Aidha, alitoa onyo kali dhidi ya yeyote atakayejaribu kuvuruga amani eneo hilo.
Today we had community engagement meeting here to deliberate on issues affecting the members of the public for this area, Chebwek. And we've come here as a result of many cases, as a result of domestic violence and also on the issue of love triangle. And we've decided to come here and engage the community on the need to solve these issues amicably using diplomacy. And we were just activating the structures that are in place, because normally we have structures, we have Nyumba Kumi, community policing and peace committees where they can solve these issues without resulting to deaths. For us, we value lives. And that's why you see the government is committed to issues of security and giving it a priority. So this is just a measure to come and be proactive to ensure that the locals are safe and there are structures that can be used than resulting to these violent means.
Kando na mizozo ya mara kwa mara ya familia, Kamanda Kooli vilevile amewataka wenyeji kujiepusha na suala la kuvamia misitu ili kuzuia mizozo baina yao na wanyama wa porini. Beatrice Kageha, Look Up TV.